Yeah, I'm good.
Bwana hapo unaongea na Tizo Media, Tizo Mbea.
Wataka nini?
Umbea, umbea kama kawaida.
Aha.
Yeah, mwanzo hongera sana manake du unatetemesha mitandao kweli yani.
Aya.
Yeah, hivi Lin Kalin nikuulize.
Eh.
Kwa mtu ajui Lin Kalin alitokea wapi? Yaani kwa kifupi tu Lin Kalin ni nani? Kujieleza tu.
Lin Kalin ni nani?
Yeah, ile kujieleza tu yeah.
Oh my God.
Najua kupata off guard.
Jamani.
Usijali, usijali.
Sasa mimi sijui Kizungu, niliambiwa sijui Kizungu nitaanzaje? Hebu uliza Kiswahili jamani.
Lin sikia nimesema
Aha.
hivi kwa kiufupi tu mtu akisema ajieleze Lin Kalin ni nani utamwambiaje?
Si ni mtu jamani kama nyinyi tu.
Ehe.
Si ni mtu tu kama nyinyi tu.
Ehe, kama sisi ni yeye ni mwanaharakati, yeye ni mwanasiasa, yeye ni content creator, yani hivyo tu.
Okay. Aha.
Naam.
Lin Kalin. Hey, jamani mimi si content creator.
Aha.
Na mimi niko tu na mashughuli zangu zile nafanya hapa na pale.
Naam. Yes.
Hivyo tu, sina mambo mengi ya kusema.
Au sio? Saa kimimi naweza sema tu nimekujua tu through mitandaoni tu, na hii ni baada ya kupostiwa na
Ndio. Na nani?
Hams Munga akisema yeye ni meneja wake. Unaona?
Ndio.
Nadhani miezi kadhaa nyuma huko,
Aha.
na hapo ndo nikajua. Alafu nadhani secondly nilikuona kwa event ya content creators kule Pride Inn tulikuwa wote,
Ndio.
ndo nikajua oh, now huyu ndo tunamjua ni Lin Kalin. So mimi nimekujua through hiyo journey kwamba una manage na vitu kama hizo, but pia nimeona umefuse, pia umeingia kwenye content creation, unajiunga na watu kadhaa kadhaa.
Ndio.
Labda tu niseme tu labda maybe journey ya kuwa content creator na kumanage msanii, how was the journey? Ama how is the journey?
It's not an easy journey kwa sababu unajua kila safari iko na challenges na iko na matunda yake.
Yeah. Ndio.
So ningesema tu iko na raha yake, iko na uzuri wake, you interact with a lot of people, you create a name, you build yourself, your network na watu inakuwa tu vizuri.
Naam. Yeah, sure.
And mi nimefurahia kuingia kwa hii sekta, ni mzuri sana.
Naam. Au sio?
Yeah.
Una hivi Lin Kalin ni mzaliwa wa Kilifi ama Diani? Kwa sababu unachanganya watu. Watu wanasema ni wa Diani, wanasema ni wa Kilifi kwa sababu namba kubwa sana ya Lin Kalin watu ambao ni marafiki zake naona ni content creators wa Kilifi. But ground unasema Lin Kalin anakaa Diani. Sijaelewa hapa. Hivi ni mzaliwa wapi Lin?
Diani, Kilifi si yote ni pwani.
Yeah, of course.
Mimi na sijui hiyo ya kusema naishi Diani ilitoka wapi ama naishi Kilifi ilitoka wapi.
Wewe tuanzie si wa Mbeya.
Mimi hata sijui. Unajua hata mimi siko Mombasa, naja nkienda.
Wacha we.
Naja nkienda jamani.
Ah, nakubali uko vizuri.
Lakini mimi ni msichana wa Kilifi County, ni Mijikenda, mchonyi mufu.
Sure. Naam. Ah, uchini ugali.
Uchonyi ugali.
Asante, asante, asante. Bwana sawa, mi ningetamani tu kujua story moja ambayo nimeona tu hapo imefanya nikutafute, ni kama story mbili, lakini ile latest kabisa
Aha.
ni Lin Kalin kujiuzulu kama kuwa meneja wa msanii Hamsi Munga. Hii inakaaje?
Hii umeiona wapi? Na mimi mwenyewe hata sijui.
Ngoja, Lin funguka. Lin umeandika mwenyewe dakika kidogo tu hapa nyuma, umeziandika mwenyewe, umeandika kwamba Lin Kalin yani is not managing anymore. Unakumbuka kisema kitu kama hicho?
Mimi nami nimeona post kule nikasema basi acha pia mimi niandika I'm not managing.
Okay, sasa sikiza sasa.
Kwa hivyo sielewi.
Sasa mimi sio nyingine sija, mimi nimeona kwako ndio maana nikasema kwani umejitoa yani so kumbe haikuanzia kwako.
Nani aliye post wa kwanza? Sasa huyo ndo anafaa kuulizwa hao maswali.
Mimi sija.
Unajua mimi sina majibu ya hii maswali.
Okay.
Yeye aliamua kuposta, kuna sababu zake, atakuja tu awaambia kwa nini ameamua kuposti hivyo, lakini mimi for now sina majibu mwafaka ya kukuambia. Ndio.
Sawa, tuseme hivi basi, tuseme hivi. Bado unafanya kazi na Hams Munga?
Kama bado nafanya kazi na Hams Munga.
Yes, kama meneja wake kulingana vile kutambulisha.
Yes, ndio tunafanya kazi na yeye.
So bado ni meneja wa Hams Munga yani, eh?
Siwezi kujibu kwa sababu yeye mwenyewe sikapost.
Okay.
Sasa yeye ndo ako na majibu hapa, akwambie mimi nilisema hivi kwa sababu ya ABCD ama nilifanya hivi kwa sababu ya hii na hii. Sasa siwezi jua.
Okay.
Ndio.
Sawa, asante. Up next ni kuhusiana na picha ambazo zina trend sana. Kuna picha kadhaa huko zinapita pita ndani, pia zimekufikia na unaziona na watu wanasema sema maneno yao.
Yani
Naongelea wewe na Sidi Baya.
ndio
Hivi ukaribu wenu ukoje? Wewe na Sidi Baya.
ukaribu wetu.
Ukaribu wenu ukoje?
Kwani kuna kitu mbaya kama kuwa na rafiki msichana?
Si kitu mbaya, nasema tu uzungumzie ndio weke wazi, I mean,
Ni rafiki yangu tu kama mwanamke yote, na ni kama ni dadangu tu.
okay. Sure.
Na kupiga picha na yeye mi sioni shida. Si picha watu wanapiga tu na kupost kama kawaida.
Ndio. Kwa sababu hizo picha zenye mnapiga sasa ndo zinaleta tatanishi, sababu picha mtu amekushika nini, ameshika, amekamata nini kweli? Sijui kama unanielewa.
Hiyo si ni mambo ya kawaida tu, si hata watu wanapiga tu wasichana. Hata sisi hatujashikana ama kupigana mabusu. Si kuna hata ladies who kiss.
Yeah, hiyo naelewa.
Ni sex. Na
Kuna nyingine hapo unaiona sijui kama umeshikwa, sijui mtu wa mwenzake ameshika, sijui ni kuna watu sasa kuitumia but samahani, kuna mtu amekushika asi hapo, sijui kama amekushika asi ama wewe ndio umemshika.
hiyo ni pozi tu la kawaida. Si niliweka mkono tu nyuma na yeye akaweka mkono nyuma.
Wacha we.
Labda nilivyoweka kamera nilikuwa bado asijapandisha mkono pale nilikuwa nafaa kushika, akashika hapo, nikashika hapo, lakini mimi sioni shida.
Oh, so hizi wajua issue ni nini? As we speak sasa, wajua sasa hivi venye community imechange, I mean venye watu wanaview watu wakiona sasa mitandaoni, kwa sababu nowadays urafiki wa mwanamke ukizidi ni issue, urafiki wa wanaume na wanaume ukizidi ni issue. So inakuwa mpaka ni mtu ukiona yani ukifanya kitu watu wanakuchukua the other way round. Sijui kama unanielewa, unaona?
Nakuelewa.
Yeah, so kwa sababu story ambazo ziko mitandaoni ni kwamba oh, Kalin anahusishwa na stories za usagaji na Sidi Baya. So nikasema acha nivutie wewe mwenyewe maybe approve hii kitu inakaaje, stories za kwamba ni usagaji na Sidi Baya inakaaje hiyo mama?
Kwani ni kitu mpya kusagana kwa watu? Na kama tunasagana inawahusu nini wao?
Wacha
Kila mtu anaishi maisha yake jamani,
Au sio?
kabisa.
So unasema okay, so unaambiaje watu ambao wanafikiria venye watu wanafikiria hizo kutengeneza hizo issue?
Mimi ningewaambia tu, unajua kila mtu ako na perspective yake ya maisha ama venye atachukulia jambo lenye limepostiwa kwa mtandao.
Ndio.
Na akili ya mtu siku zote yenye iko kwa akili yake huwezi change.
Sure.
So yeye akifikiria kama sisi tunasagana, wacha afikirie. Ila atafikiria kwamba sisi ni marafiki tu na madada, wacha pia afikirie hivyo.
Naam.
Kwa sasa wacha wafikirie kenye wanataka, sitawapa jibu.
Au sio?
Atakayesema tunasagana, atakayesema ni marafiki, atakayesema kenye atasema, sisi tuko, we are just good.
Good friends, eh? Sasa ongea na content creators wote wa Pwani.
Niongee nao
Wani any word kwao?
anyone.
Yeah. Any word yani.
Nawatakia kila la heri katika sekta yao ya content creation.
Naam.
They put more effort, wafanye kazi pamoja kwa sababu umoja siku zote ni nguvu. Ukitaka kukua, tafuta aliyekuwa zaidi yako ndo akupatie mwelekeo ama njia alizofanya mpaka akafika mahali penye amefika.
Au sio? Eh bwana.
Yeah.
Sawa bwana Lin Kalin, mimi binafsi niseme tu nimeshukuru kupiga story na wewe, umenipa story mbili tatu, nashukuru sana. Maybe in future hope to see you before usafiri tena. Maana umesema unakuja ukienda tu.
Enda Saudia ndugu yangu nikatafute maisha.
Asante, una jioni njema.
Asante pia.
Wazi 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 wazi.
Haya.